Hali ni mbaya, Yanga bingwa, huo ndio ukweli. Wewe unabisha, utakuja kwenye mic jifanye unajua. Na mimi napenda wale wabishi wabishi wale waje na fakti zao. Huo ndio uhalisia. She popote, hata kama wewe familia yako ili iwe na mafanikio ni mfumo wa wazazi wako. Matokeo ya wewe tunayoyaona kwa sasa ni wazazi wako. Kwa hiyo kama ni garasa ni kilaza, wazazi wako. Tunajua taasisi yoyote ili isimame ni uongozi bora, sio janja janja. Huo ndio uhalisia. Sasa hawa wamekutana na sayansi ya mpira wanaumbuka kwa sasa. Kumbuka Simba inafungwa mara 6 mfululizo, Mo yupo, anasusa anarudi, anasusa anarudi, yupo na matangazo yake yapo, watu wanamgonga mara 6 mfululizo. Kwa nini? Kipindi ambacho Simba na dominate ligi, si ndio? Yanga Africans wakawa tembeza bakuli, lakini hawakuwanyanyasa Yanga. Kwa nini? Yanga walikuwa na commitment chini ya kina Mshindo Msola, lakini angalia kwa sasa. Oya, mimi namaliza. Yanga Africans bingwa, mnabisha tutakutana kwenye mic.
Labda Ambokile, kwa kumalizia hapo, wamekuwa wakilalamikia zaidi mashabiki wa Simba wakitaka kujua taarifa zao zinavujaje. Ally Kamwe amekuwa anasema kwamba ndani ya kikosi cha Simba ana jasusi wake, labda hata kwa kumsaidia shabiki mwingine ambaye anahangaika hata kumjua huyo jasusi.
Mimi nadhani kama waandishi, Ally Kamwe si mwandishi, si ndio? Kwa kama ni mwandishi, kuna wakati ama kwenye polisi zetu au kwenye ethics zetu, kuna muda mwandishi hawezi kumtaja sosi wake. Si unaelewa vizuri? Hawa wanaweseka. Shida ya Simba hadi wanachama na mashabiki wanafiki sana, hawana misimamo. Sasa hivi utasikia hapa wakishinda leo, utasikia hii ndio Simba sasa, ngoja wagongwe. Wanabadilika dakika 0. Kwa Ally Kamwe kuwa na jasusi wake sio kosa. Ndio narudi pale pale katika mfumo wa uongozi. Anayetoa taarifa ni nani? Unaanzaje kumchukia Ally Kamwe wakati Magoli kasema kuna viongozi wengine wana changamoto ya afya ya akili? Mbona wamlazimishi aseme? Mimi narudia tena, Magoli ambaye ni mwenyekiti wa bodi awataje viongozi ambao wana changamoto ya afya ya akili. Kumbe kuna viongozi wengine no signal, atuambie kina nani? Channel hazisomi huku. Viongozi ambao Simba ikifungwa wanacheka kina nani? Atoe maelezo. Nitegemea wanachama wa Simba wanasema, na hii mbaya zaidi kwa sababu mfumo wao mbovu. Leo angekuwa na mkurugenzi wa wanachama ambaye yuko active angemfuata. Tunataka mwenyekiti wetu ametuambia tuna viongozi 1 2 3, kumbe tuna viongozi masnichi. Mkurugenzi wetu tunataka kikao, tunataka mkutano wa dharura. Lakini leo wote kila mmoja anakaanga chapati, si wapi Karume huko kaka zake kule, haeleweki, umbea umbea tu. Haiwezekani. Hawa watafungwa sana na Yanga. Na nawaambia leo kweli, hii Yanga itawagonga sana Simba Sports Club. Yanga itawagonga sana kwa sababu ya mfumo magumashi. Leo hii hakuna naye react yoyote kutaka kujua nani kiongozi sabotage. Timu inafungwa unacheka. Osha, we Yanga unasikitika hapa. Kwa sababu gani? Ya mfumo ambao ni bora. Huji kuona hayo mambo. Yaani Yanga Africans kama kuna sabotage, nani waambie leo kweli? Yanga kuna baadhi ya watu washaanza kuingia kwa wachezaji. Kitu ambacho Yanga wamekibaini, Yanga imeachana na wachezaji ambao Simba haiwezi kuachana nao. Kwa nini? Baada ya kujua kuna shida. Ameacha nani? Tonombe Mukoko, Simba angemwacha? Na kuuliza we, yani Kibangali Tombo Simba angemwacha angekuwa kule? Juma Shabani angemwacha? Wakajua kuna upumbavu unafanyika, piga chini. Hiyo Simba anaweza? Kazi kusema kila siku maduka maduka mnafungwa, watafungwa tena, watasema haua duka. Sasa washasema Mpanzu duka. Umeona hayo mambo? Hawana misimamo, hawaelewi. Aliyewaroga Simba aisee kawafaidi sana. Huo ndio uhalisia.
Bwana, tumalizie na Jonathan Sowah. Amekuwa ni mshambuliaji ambaye alisajiliwa Simba kwa matumaini makubwa. Na hata wao wenyewe wana Simba kupitia hata meneja wao wa habari Ahmed Ally alisema ni mshambuliaji mzuri sana ambaye Simba amempata. Lakini mpaka sasa unaweza kusema kile ambacho mashabiki wa Simba walikitarajia ni kama hawajakiona kwa Sowah. Wewe unadhani shida nini hasa kwa Jonathan Sowah?
Of course mimi Sowah uwepo wake Simba ni sawa na mtoto wa nje ya ndoa kulelewa na mama wa kambo, kwa sababu anakosa utulivu. Wakati uko Singida Black Stars mambo yamenyoka, lakini kwa sasa Simba hajui amwangalie nani, Isa Masudi ya Shabaraka, amwangalie Magoli au Mangungu. Kama mwenyekiti anazima hata anakimbia mkutano, huyo atakuwa atatulia kweli? Hawezi kutulia. Yaani kama mwenyekiti anazima switch atembee zake, amkeni tusali katembea, huyo Sowah atakuwa na utulivu? Hawezi kuwa na utulivu. Kwa ili mchezaji awe na utulivu, manake management inabidi iwe na utulivu. Kwa kwangu mimi Sowah ni mchezaji mzuri, lakini kinachomwasili Sowah ni namna ambavyo mfumo wa Simba ulivyo kwa hivi sasa. Huo ndio uhalisia.
Labda ile kauli ambayo alisema kwamba Engineer Hersi ni kama baba yake.
Huenda ikawa na maana ndani yake ambayo inapelekea kwamba labda acheze chini ya kiwango kama ambavyo anadhaniwa.
Hapana, siwezi kufikiria upuuzi wa kiwango hicho hata siku moja. Yaani kusema fulani baba yako, kwa hiyo unataka kuniambia wewe ukisema baba yako fulani ni kosa? Hakuna. Kwa hiyo ukimshukuru mtu ambaye pengine alikusupport ni kosa? Si ndio? Au ni rafiki, ni familia, ni kosa? Tuache hisia ambazo hazina msingi. Wachezaji wa kigeni wamekuja Bongo kufanya kazi. Naendelea kusema tena, wachezaji wazao wanapaswa kujifunza kwa wachezaji wa kigeni. Wachezaji wazao kwa asilimia kubwa ni kama wafanyakazi hewa ambao wanakula tu mishahara lakini kazi hakuna. Ni wachache sana ambao wanaojitambua kufanya kazi. Kwa hiyo mimi siwezi nikaagree kwamba Sowah kusema kwamba Engineer Hersi ni kama babake ndio sabotage. Sowah anachokifanya ndio uongozi wa Simba. Wanachama wametoroka kwenye mkutano. Sowah atapata utulivu jamani? Jamani, njaa haina bouncer. Wanipata vizuri? Njaa haina bouncer. Wewe tuliza dishi, signal zisome tu, Sowah atawaka. Wanipata vizuri? Sowah ni moja kati ya wachezaji wazuri sana Simba wanao. Sana.
Ambokile tunaendelea kuona kuto kuwepo kwa Pacome Zouzoua mara nyingi kunaonekana pengo lake, lakini anapokuwepo kikosini mchango wake unaonekana kwa haraka zaidi. Tuseme Yanga bila Pacome haiwezi kuwa Yanga bora.
Of course kwangu duniani kote katika timu zote lazima awepo key player. Lakini kwa Young Africans Pacome anaingia, Young Africans inaongoza goli moja. Kwa kitu ambacho amekwenda kukiongeza yeye, sioni kama ni pengo kwamba akikosekana ni pengo. Kuna mechi ambazo Pacome Zouzoua hayupo Yanga ilishinda. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nikisema ni pengo, lakini ukweli usiopingika, ana mchango mkubwa. Mfano, leo Mbappe akikosekana Real Madrid ni pengo sio pengo? Si ndio? Lakini anaongeza kitu. Je, kuna mechi ambazo Real Madrid imecheza bila Mbappe, haijashinda, imeshinda? Imeshinda. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo. Ni mchezaji ambaye ni mzuri. Hakuna mtu ambaye hapendi kuwa na Pacome Zouzoua. Amini ninachokwambia. Pacome Zouzoua, yani kila timu inapenda kuwa naye. Ile ni fahari ambayo tumebarikiwa kuwa nayo.
Chuma
Ima unataka au hautaki. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri, sikatai, lakini kuwepo ndani ya Young Africans ni sehemu ya Yanga. Ameingia Young Africans haikuzidiwa. Kwani uwanja uliinama? Haukuinama uwanja. Kwa ni sehemu ya mchezaji, amekuja kuongeza kitu chake. Yes.
Kuna namna kama tunaona kwa Yanga wakimisi nafasi ya Clement Mzize, tunaona ikuwa siku hadi siku, maneno yamekuwa mengi, lakini kiwango chake pengine akilingana na kile ambacho amekuwa akionyesha siku zote yule ambaye anachezaga nafasi hiyo. Kwako ni mchezaji wa namna gani Ecua?
Mimi kwangu ni mtu ambaye sipendi kumbeza mchezaji katika mwanzo wa mechi. Ndio utamaduni wangu ambao nimejiwekea. Lakini ni mechi ya Yanga ya 5 kwa sasa. Kwangu mimi ninachoweza kusema ni kwamba si mchezaji mbaya, ila apewe time aweze kujirekebisha. Kumbuka Yanga imepiga chini wachezaji wenye ubora kuliko Ecua. Kwa hiyo ikitokea amezingua anataka kumnyoa. Huo ni uhalisia. Kama umemwacha MVP ambaye hana hata goli moja, yani Kibangala ambaye alikuwa na ubora mkubwa, sitoshangaa kuona Young Africans kama wataamua kumwacha Ecua endapo Ecua asipojitambua. Lakini bado naamini ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye apewe game time, hata ana kitu atafanya. Mimi sitaki kuamini kwamba Young Africans ambao wamekurupuka. Lakini niseme jambo moja kwamba hata hawa kina Balla Conte hawa kina Balla Conte hawa, kwangu mimi naona kabisa kuna vitu ambavyo haviko sawa. Lakini kifupi niseme tu kwamba wachezaji wapendane. Nimemaliza.
Kwa nini?
Nimesema kifupi wachezaji wapendane.
Wachezaji wapendane.
Basi.
Au ndo mambo ya socks?
Wachezaji wapendane, mimi nimemaliza.
Ah, sasa si kwani hawapendani chuma?
Wachezaji wapendane, mimi nimemaliza.
Maana wamesema chanzo cha meneja kuondoka kule Msimbazi ilikuwa kutokuwa na kauli nzuri baina yake na wachezaji. Unataka kuniambia Young Africa na meneja kule Msimbazi kulikuwa hamna kauli nzuri baina yake na wachezaji.
Nani?
Pengine na huku Young Africa hakuna chemistry nzuri ya wachezaji kwa wachezaji.
Meneja kwamba Pantev alikuwa na nani nzuri?
Yeah, hawezi kuhimili.
Hapana, uongozi wa Simba umetafuta mahali pa kujifichia. Lakini sio kweli.
Wachezaji wa Yanga hawana chemistry nzuri.
Hapana, sio kweli. Chemistry ingekuwa ni timu ambayo pengine haifungi magoli. Chemistry ni wachezaji kuelewana mmoja kwenda mwingine. Coordination ni namna ambavyo timu inavyocheza kuanzia nyuma mpaka eneo la mwisho. Ukiniambia hawana chemistry, how?
Yaani si hawaelewani, hawawezi kushirikiana kwa
Sio kweli. Hawaelewani kivipi?
Ndio umesema mambo wapendane kivipi?
Hapana. Wewe nimeshasema hilo, utanitafuta kwa muda wako nitakwambia. Lakini kiukweli, na sio wa Yanga peke yake, wamalizane, wapendane, wachezaji wote wapendane, sio kwa Yanga tu, Wapendani hao wachezaji.
Wamalizane tofauti zao.
Huo ndio uhalisia.
Chuma, umemwona Frank Assinki kwenye mechi yake ya kwanza kwenye uzo wa Young Africans tangia asajiliwe. Performance wise ambayo ameonyesha siku ya leo, ana deserve kuendelea kusalia Yanga japokuwa ni mchezaji wa mkopo.
Yeah, Assinki mpaka anakuja Yanga akitokea Singida Black Stars, sote tunafahamu alikuwa anatoka kule anacheza. Lakini ukweli sio pingika. Leo hii hata umchukue Rushine De Reuck, Young Africans kupata nafasi ni ngumu kulingana na ubora wa eneo la wachezaji ambao wako eneo lile.
Kwamba
Hakuna mtu ambaye ajui Baka ni nani. Hakuna mtu ambaye ajui Dickson Job ni nani. Jobu ukimpeleka Simba, Rushine De Reuck anakaa benchi.
Eh?
Ndio uhalisia.
Rushine.
Rushine De Reuck ndio uhalisia, na nawaambia ni kweli. Katika hili kundi la Simba siku sio nyingi mtakuja kufahamu. Nilisema mwanzo, Rushine De Reuck akipelekewa moto ni beki mpeche mpeche sana. Tumeona kwenye mechi ya Stade Malien.
Rushine huyu ambao anasema usajili bora wa Simba.
Usajili bora upi?
Rushine De Reuck anafunga kwa beki.
Hapana, hapana. Niwaambieni kitu. Ukitaka ujue madhaifu ya Rushine De Reuck, kuna technical director wa Yanga Africans kutoka Afrika Kusini. Anazo taarifa zote za yule.
Yo, umesikiaje?
Yeah, ndio uhalisia.
Eh?
Rushine De Reuck ni beki mzuri, akipelekewa moto na makosa. Kwenye mechi ya Stade Malien hakutolewa kwa bahati mbaya. Mimi siongei kwa hisia. Wanipata vizuri? Angalia mechi zote ambazo kapelekewa moto mpaka hapa. Nini kimetokea?
Kati ya Rushine na aliondoka Shemalon.
Fuatilia. Na Shemaloni. Mimi naondoka na Shefonda Maloni.
Rushine na Chifondo Malone?
Naondoka na Shefonda Maloni kwangu mimi. Yeye ameisaidia Simba hadi kumefika finali. Siwezi nikamdharau mchezaji ambaye amecheza mechi tano, amini amecheza msimu mzima, haiwezekani. Kwangu mimi Shefondo Maloni ile ni habari nyingine sheke.
Chuma.